Naam, mtazamaji wa SABIKHA TV, tukiwa bado katika maeneo haya hapa ya maziara, kubwa hasa ni kuzungumza na mashehe mbalimbali ambao wametoka sehemu mbalimbali kufika hapa kuja kujoin pamoja, lakini nia kubwa ni kuombea ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki na kukutana na shekhe ambaye atajitambulisha jina lake, hatimaye atueleze uhalali wa maulidi, kusoma maulidi, uhalali wake pengine ulianzia wapi na umetoka wapi, kwa sababu wapo watu ambao mpaka sasa hivi wanakanusha kwamba maulidi ni bida, ni bida. Sasa yeye kwa ufupi anaweza kuelezea kwa kina zaidi kuhusiana na uhalali wa kusoma maulidi. Shehe, karibu sana.
Inshallah, kwa majina naitwa Suleiman Ali kutoka wilaya mpya ya Chalinze, halmashauri ya Chalinze, kijiji cha Msata. Mengi ameamaliza Sheikh Sharifu kuhusiana na makaburi, na mimi nagusa tu thira au mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi ni jambo ambalo linaloazimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo lapaswa Waislamu tuliige. Ndani yake ndiyo tunapata thira au mwenendo mzima au maisha mazima ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kuyasoma hayo ndipo pale Mwenyezi Mungu aliposema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana, nimekufanyieni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ndiyo kigezo chema, kwamba lolote alifanyalo yeye basi sisi kwetu ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lile ambalo amelikataza Mwenyezi Mungu basi sisi kwetu linakuwa ni katazo kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna uhalali mkubwa wa kuyasoma maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweza kuyafuata, kwani ndio dira na ndio mwongozo pekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa na ametuletea bwana huyu kuwa ndio rehma kwa viumbe wote. Kwa hiyo maulidi ni moja ya kupata thira au mwenendo mzima au maisha mazima ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kuyaazimisha mazazi yake ni moja ya kuazimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo kwetu kuna uhalali mkubwa na tuna fursa kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inshallah.